Asante sana wanabunge kwa fursa hii. Kwa majina ni Dabiz, mwanamuziki bora. Nitaingia straight kwa hii mambo ya politic. William Samoei Ruto kwa muda mfupi ameruhusu foreigners waingie hapa Kenya bila vyeti.
Sababu gani? Na umenifuata hapa. Wewe ni umbwa.
Ameruhusu wa Chinese wakuje Kenya bila vyeti. Ameruhusu wazungu waingie Kenya bila vyeti. Nataka kuambia William Samoei Ruto, the burden that you are causing to the people, to the million of Kenyans is huge. Kwa sababu hawa watu wanakuja hapa Kenya, unasikia wamekuibia, mara unaona mzungu amekuja. Unajua wazungu wa Afrika tukiwaona tunaonanga ni watu wa maana, tunaona ni watu wako na pesa, lakini pia hawa watu wamesota kivyao. Unakaa hivi kidogo unaona mzungu unafurahi na wewe unacheka cheka kama mimi mwanamuziki bora na cheka cheka na wasichana.
Umepiga ngoma ngapi wewe?
Kidogo wamenipora. William Samoei Ruto, mimi sitaki hao watu wanakuja hapa na madawa za kulevya wanaharibu.
Ruto amekuwa president wa wazimu ni wengi bwana.
We Nuru, acha mchezo. Okay, mimi ni mwenda wazimu. Okay, sawa. Okay, William Samoei Ruto, maforeigners wakikuja hapa Kenya wanatufanyia mambo mabaya. Wengi wanakuja na madawa za kulevya, na hizo madawa za kulevya zinaharibu vijana wetu sana, zinasababisha vijana wetu wana adopt maadili ambayo si mazuri.
Oh, hata wewe umeharibika. Hata wewe ni mmoja wao.
Unaona vijana wametoboa masikio, vijana wamechanganyikiwa. Nikiongezea William Samoei Ruto, Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na idara tatu. Kuna mahakama, kuna wewe na kuna parliament. Judiciary vile ilisema kwamba BBI wamekataa, tulikataa BBI mkafurahi. Judiciary,
Kumbe ulikuwa judiciary ukikataa BBI.
acha mchezo wena, acha niongee. Unataka kukua kama 7 usiku wa manane. Vile judiciary ilisema Maraga vile alinullify matokeo, walinullify tukakubali, lakini wewe sasa saa hii wamesema mambo ya manyumba zako bado unasumbua hapa. Sisi hatutaki nyumba. Mtu kama unatoka Western kama Nuru Okanga, ya anataka akula ashibe, hataki nyumba, anataka akula ashibe akae poa.
Kwani wewe unatoka kaka wapi? Wewe. Mpaka utumie jina yangu.
Nikiongelea mambo ya Machogu, Machogu ulifanya makosa kubwa sana kwa KCPE result. Ukaibia watu wakapita mitihani, watu wakafanya vizuri, wengine shule zingine ukasema utarekebisha hiyo makosa.
Oh. Evidence uko nayo?
Niko na evidence kubwa sana. Kama kuna shule imepata msichana mmoja amepata B tena akapata A.
Utafungwa wewe. Haya.
Hata Nuru Okanga labda wewe ulipata kidogo.
Wewe nyamaza.
Kuna msichana hasa nataka kuambia Machogu. Come on silly Mr.
Dada yako alipata nini?
Machogu. Come on Mr. Machogu. Ulisema ya kwamba utarekebisha hiyo makosa, lakini zile dosari zimejitokeza ni the same, hata zimezidi zaidi. Nataka kukuambia Mr. William Samoei Ruto, kwa wizara yako watu wote ni non performing.
Bado ndio hiyo.
Mrembo mmoja tu ndiye anapiga kazi. Susan Nakhumicha ndiye anapiga kazi huyo mrembo.
Ah, mwenda simu.
Namkubali sana hata kama watu wanakataa.
Huyo anaongea nini?
Susan Nakhumicha pekee ndiye anafanya kazi kwa cabinet. Kina Mudavadi wamelala, watu wengine wote.